Miongoni mwa stori kubwa sana ambayo imegonga vichwa vya habari nchini Tanzania leo, hasa katika ulimwengu wa burudani, ni juu ya namna ambavyo Zuchu amekuwa attacked siku mbili tatu hizi. Watu wanazungumzia sana kuhusu ngozi yake kwamba ngozi haiko sawa. Tunafahamu alikuwa Dodoma ambako walienda kufanya show yao ya moja kati ya kampuni ya kibenki, walikuwa wanahamasisha mbio fulani hivi, ni marathon by the way, iliandaliwa na moja kati ya kampuni ya kibenki. Zuchu akiwa huko nilikuwa ni miongoni mwa watu ambao walipewa nafasi ya kwenda kutumbuiza. Sasa alirekodi video tofauti tofauti. Tunafahamu watoto wa kike kujisnap na mambo kadha wa kadha, lakini kuonyesha uhalisia wa maumbile yao, miili yao ni swala la kawaida, hasa kwa watu ambao ni mastaa, kwa maana ya watu nyota. Sasa Zuchu naye amefanya hivyo na ni kawaida, si mara ya kwanza, lakini pia si dhambi kufanya hivyo kwa watu maarufu. Ni jambo la kawaida na ni mara nyingi huwa wengi hufanya hivyo. Sasa baada ya kufanya Zuchu, kukaibuka mambo mengi sana kukosoa ngozi yake. Watu wakisema oh, ngozi haiendani na pesa, ni mtu ana pesa lakini bado anashindwa kuangalia vema ngozi yake, anashindwa kujijali, ni mchafu na mambo mengi sana yalizungumzwa. Tunafahamu kuna muda watu maarufu na mashuhuri wanasemwa sana, lakini hakuna namna yoyote ambayo mtu anaweza akajitokeza kumtetea. Watakuwepo wafuasi, lakini wao wenyewe kutoka ndani ya familia mara nyingi huwa wananyamaza kwa sababu wanajua ukiwa maarufu ni kawaida kusemwa. Sasa bwana, baada ya Zuchu kusemwa kiasi hiki, nimependa baada ya kukutana na maoni kutoka kwa baadhi ya watu ambao wako team Konde Gang. Hii inaonyesha ni kwa kiasi gani aina ya ushabiki saizi tumeanza kutofautisha sasa na haki za binadamu, kwa sababu kumsema mtu ubaya wa ngozi hadharani ni kama kumdhalilisha hivi, na ni moja kati ya makosa ya shambulio la kimtandao, kwa sababu utamfanya huyu mtu ajisikie vibaya. Lakini si hivyo tu, pia utamfanya huyu mtu awe miongoni mwa watu ambao hawatokuwa na nafasi ama na nguvu tena ya kuonyesha vile Mwenyezi Mungu alivyowaumba. Sasa kuna kundi moja hivi nasema sisi hata kama ni Konde Gang, na nimeona likes na replies nyingi sana kwenye ile ujumbe ambao nimeukuta kwenye moja kati ya page za udaku ambazo zimeposti video ya Zuchu akizungumzia kwamba yeye mwenyewe pia hajali namna ambavyo watu wanamdharau, namna ambavyo watu wanamzungumzia kuhusu ngozi yake, lakini pia hana muda wa kujibizana nao, ila lawaambie tu kwamba hawezi kujichubua na kamwe haitokuja kutokea kujichubua. Sasa hawa ni team Konde Music Worldwide, yani Konde Gang FC, lakini wamemtetea Zuchu kwamba haiwezekani tufikie hatua hiyo. Sawa tusemane, lakini kwenye upande wa ngozi bana ni maamuzi ya mtu binafsi. Hebu kwanza ngoja nikukumbushe kitu kimoja, namna ambavyo Zuchu alizungumza na alivyoachana ama kuwatolea uvivu wale ambao walikuwa wanamsema vibaya. Lakini kwa maoni yako pia binafsi usiache kutuachia kwa ulimwengu wa comment, lakini pia kama umependa video like, share na ndugu jamaa na rafiki. Msikilize Zuchu hapa, tufuate katika mitandao ya kijamii, Instagram ni Hatua TV na Facebook Hatua TV. Huyo hapa Zuchu. Then kama utapenda hiki, share na ndugu jamaa na rafiki ili ujumbe ufike mbali zaidi. Zuchu huyu.
Good morning. Hii video iwaendee watu wote mlionislander kuhusu skin yangu. Now, as you can see, hii ni video very pure, haina filter yoyote. Nimechukua directly from the camera. Hapa mwilini nimepaka mafuta ya nazi and this is my skin. I think my skin is perfectly fine. Mimi sio mdoli, of course I might have some few dark spots here and there, lakini that's a work in progress. I really do not care if you think my skin is not good enough for you. I feel like my skin is perfectly fine. I feel like I'm a human being. I can have a few dark spots. It is perfectly fine to have a few dark spots. Tofauti yangu mimi na nyinyi, wengi wenu mnahisi mtu kuwa na skin nzuri mpaka ajichubue. Tofauti yangu mimi na nyinyi, I go through natural process ku heal my skin from any pigmentation au weusi au kidonda au kipele. So this is me naturally. Mi sio mdoli, siwezi kuwa as smooth as you guys want me to be, na pia kujichubua pia siwezi. So this is what I want to tell you. I love my skin. I think most of y'all don't love yourselves enough kiasi mnataka kuiproject kwa watu wengine. Mimi najipenda nilivyo. If you think my face is not pretty enough for your standards, then hilo ni tatizo lako. If you think you don't like my body, I really don't give a shit. I love myself. I love my body.
Sina ubaya wa kashfa wala uzuri wa sifa siutaki. I am perfectly fine and I'm confident in my own body. I love myself. And to everybody that's following me, na mtu yote anayeniangalia kama kioo kwenye hii dunia ya social media, kila mtu ni mjuaji. Don't let them drag you into their beauty standards. Sio lazima kila mtu awe Miss World. Okay? You can be Zuchu, you can be Zuhura. Hello.
Yes, amesema mambo mengi sana kwa wale ambao labda alikuwa anachanganya na lugha ya Kiswahili, lakini moja kati ya kitu ambacho Zuchu alikuwa anakisisitiza zaidi hapa ni namna ambavyo yeye ataendelea kuwa yeye hata iweje. Na anasema kwa mashabiki zake na watu ambao wanamfuatilia, amewapa onyo ya kuwa makini sana katika ulimwengu wa mitandao. Anasema kila mtu ni mjuaji na kila mtu atakushauri vile awezavyo, kila mtu atazungumza vile anavyoona yeye ni sahihi, lakini ukweli ni kwamba hakuna namna yoyote ile ambayo wewe utakuwa bora zaidi ya ngozi yako mwenyewe. Na ni wazi kwamba hakuna namna mtu atakuambia wewe ufanye kitu gani. Na anasema tofauti kubwa ya wale ambao wanamsema na yeye alichokisisitiza ni kwamba yeye ana ngozi yake halisi, anapaka mafuta ya nazi, na kweli anaweza kawa na vidoa vyeusi hapa na pale, ni jambo la kawaida kwa sababu yeye sio mdori, na kwamba akose rangi kabisa ama akose hizo vimidoli kabisa, ila kitu ambacho anakipinga na kukikataa ni kwamba hawezi kujichubua, kwa sababu asilimia kubwa ya watu ambao wanamsema ama wameingia kwenye page yake na kumsema ni wale ambao hawajiamini, hivyo wanataka kuhamisha hiyo dhana yao kwa watu wengine, na yeye anasema hayuko hivyo na hayatokuwa tayari hata kidogo kuhakikisha ama hayatokuwa tayari kujiacha yeye mwenyewe na kufuata mawazo ya watu wengine. Ni kitu ambacho kidogo ni kinatia moyo. Mimi kilichonifurahisha zaidi ni kuona kwamba inafikia hatua sasa Tanzania watu wanakomaa na wanaacha yale mambo ya ushabiki ambao hauna maana, kwamba kisa mimi ni timu fulani ama kisa mimi natakiwa nimshabikia ama nimsapoti mtu fulani, basi huyu natakiwa kumsalandia ama kumtukana, kumzungumzia vibaya kwa sababu hayuko upande wangu. Hapa tumejifunza. Kina dada wengi sana anasema hata kama mimi sio team WCB. Kwa mfano kuna mmoja nimevutiwa naye zaidi kwa sababu yeye hata kwenye profile picture yake ameweka ile nembo kabisa Konde Gang, na anasemaje, mimi binafsi hata iweje siwezi kuwashawishika wala siwezi kumsikiliza mtu yeyote kwenye ulimwengu wa mitandao, kwa sababu nimeshuhudia wengi watu wangu wa karibu wakiharibikiwa ngozi zao na mwisho wa siku wanakuwa watumwa, hasa wanapoishiwa hayo mafuta ambayo wanayatumia. Mwisho wa siku wanakuwa watumwa na wanashindwa kabisa kujiamini. Sasa ya nini yote hayo? Sawa, unakuwa na furaha ya muda mfupi na unafurahia kile unachokiona, lakini mwisho wa siku unakuja kugundua kwamba hakuna matokeo ya kudumu ambayo yatabaki kwenye ngozi yako. Wewe umelichukuliaje hili na una kipi cha kuzungumza? Ni vyema tushirikiane kama nilivyokuambia katika kutokomeza ama kupinga. Sawa, kuna watu ambao wanaweza kaona tunawaharibia biashara, lakini sidhani kama Mwenyezi Mungu alikosea kutuumba na ngozi tulizo nazo. Unaweza ukatumia mafuta ya kufanya ngozi yako iwe laini, ngozi yako iwe na mvuto, mng'ao, lakini si kubadili rangi ya ngozi yako. Hii ni Hatua TV. Una kipi cha kumueleza Zuchu? Acha comment hapo chini nami nitajibu moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.